Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tunatathmini maandamano ya kwanza ya upinzani yaliyofanyika leo nchini Tanzania tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Yana maana gani kwa siasa za nchi hiyo?
Na maandamano sehemu yoyote duniani ndio huwa yanaleta matokeo, ndio njia sahihi ambayo inaweza kuwajibisha watawala.
Donald Trump apata ushindi mwingine muhimu katika mchujo wa kupeperusha bendera ya chama cha Republican. Zarina Hassan almaarufu kama ZariTheBossLady ni mfanyabiashara na mmoja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Ipi siri yake ya ufanisi? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 nchini Kenya, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Pia ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, X, Instagram na pia TikTok, tafuta tu Peter Mwangangi. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimefanya maandamano yake ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wanapinga mapendekezo ya miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni Novemba mwaka jana. Pia wanapinga kupanda kwa gharama ya maisha na wanahimiza upatikanaji wa katiba mpya. Polisi waliruhusu chama hicho kufanya maandamano katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam kwa sharti kuwa yawe maandamano ya amani. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck amehudhuria maandamano hayo na kututumia taarifa ifuatayo.
Mapema leo, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wakiendelea kujikusanya. Lengo lao likiwa moja, kuhakikisha sauti zao zinasikika.
Tumepata bahati ya maandamano kuanza kwetu, na maandamano haya kwa mujibu wa viongozi wetu yalikuwa yanalenga mambo makubwa matatu. Kwanza, kupinga utaratibu wa serikali za mitaa kusimamiwa na TAMISEMI, tukitaka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi.
Kwenye ujauzito saizi mwanamke ukienda kujifungua unaambiwa uwe na kanga mpya, sijui pesa. Sasa ile haki ya zamani imekwenda wapi?
Maandamano sio jambo jema kwa watawala, na maandamano sehemu yoyote duniani ndio huwa yanaleta matokeo, ndio njia sahihi ambayo inaweza kuwajibisha watawala.
Kwa njia itokayo Mbezi Mwisho, mji wa Dar es Salaam, waandamanaji waliongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho TunduLissu. Kwa upande mwingine, waliongozwa na kiongozi mkuu wa upinzani FreemanMbowe. Awali, serikali ya mkoa ilitangaza kuwa hii itakuwa siku maalum ya usafi wa jiji, lakini mapema leo mkuu wa mkoa Albert Chalamila alikutana na wafuasi wa chama hicho na kuwatakia maandamano mema, lakini akisisitiza juu ya kutunza amani.
Haya ni maandamano ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, wakishinikiza upatikanaji wa katiba mpya ya Tanzania, lakini pia wakitaka miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni mwaka jana kuondolewa na kujadiliwa kwa upya.
Mmeona tumefanya maandamano makubwa na marefu bila sisimizi kuumizwa, na hiyo ndio tabia ya Chadema. Pale polisi wanapoelewa hoja zetu, tunakuwa hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tutaendelea kuandamana katika taratibu na mikoa mbalimbali hadi wenzetu watuelewe tunamaanisha nini.
Wafuasi wa chama hiki wanatumai kuwa hii ni hatua moja tu kati ya nyingi katika azma yao ya kutaka mabadiliko, ambayo ni pamoja na kuwepo kwa katiba mpya na kuondolewa bungeni kwa mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Alfred Lasteck, BBC, Dar es Salaam.
Na asante sana Alfred Lasteck kwa taarifa hiyo. Na ili kufahamu zaidi, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Issa akiwa mjini Lusaka, Zambia. Nimeanza kwa kumuuliza, je, hatua hii ya maandamano inatoa taswira gani kwa siasa za Tanzania?
Kwa kweli inatoa taswira nzuri sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaona maandamano ya kisiasa yanafanywa na chama cha kisiasa, yamefuata taratibu, yameruhusiwa na polisi, waandamanaji wanaandamana kwa amani, hata kufikia hatua kiongozi wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila anahutubia waandamanaji ambao walikuwa wanaanza maandamano yao pale. Hizi ni picha ambazo tunaziona katika nchi zilizoendelea, na kwa kweli ingawa hayakuwa ya hamasa kubwa sana kama tulivyozoea, pengine kule kuachiwa kuwa ni ya amani, watu wamekuwa hawana ule munkari wa kusema washiriki, kuonyesha kwamba wamekwenda hata kinyume na serikali kama inavyokuwa huko nyuma, lakini maandamano yameleta historia kubwa na kuonyesha ukomavu mkubwa kwa pande zote mbili, upande wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama ambacho kimewapa haki yao watu waandamane, lakini waandamanaji nao wameandamana kwa ustaarabu mkubwa bila kufanya uharibifu wa mali wala nini kama ambavyo ingehofiwa.
Na unadhani ni kwa nini serikali imeruhusu maandamano haya?
Ni utashi tu na mwelekeo wa sera za Mheshimiwa Rais kwenye kile anachoita yeye R4. Miongoni mwa hayo R4 ni watu kuvumiliana na kuendesha mambo kwa ustaarabu. Kwa hivyo mi nadhani ni kiongozi wa nchi, maono ya kiongozi wa nchi na chama tawala wameona hakuna maslahi kusukumana na chama cha Chadema, jambo ambalo litapelekea picha mbaya. Kule kuyakataza ilikuwa ndio kuonyesha kwamba kweli baadhi ya madai ya Chadema ni kweli. Kwa hivyo kuyaruhusu kwa kiwango fulani kumezimua au kumepunguza kuonyesha kwamba serikali hii kama inavyolaumiwa ni serikali kumbe ni sikivu na inaweza ikaruhusu, na pia kutoa picha ya kwamba siasa Tanzania, siasa za upinzani zimekomaa sasa kiwango cha kuweza kufikia hatua kama hii.
Na unazungumziaje sababu za Chadema kuandamana?
Sababu zao ni haki yao, ni sababu za msingi. Kwa mfano suala la sheria za uchaguzi hili limekuwa linalalamikiwa na lilikuwepo hata katika taarifa ya tume ya Jaji Warioba na hata tume ya mwanzoni kule ya Mheshimiwa Jaji marehemu Nyalali. Kwa hiyo ni mambo ambayo yana madai ya kihistoria kuhusu masuala ya sheria za uchaguzi, uhuru wa tume ya uchaguzi, ni jambo lenye madai ya msingi kabisa. Hili la hali ngumu ya maisha pia ni haki yao kusema kwamba walalamikie kwa nini hali imekuwa ngumu hivi ya maisha wakati nchi yetu ni tajiri kwa rasilimali na mambo mengine. Huko nyuma ilikuwa ni maandamano ambayo wanaishia kuzungumza na walioandamana, lakini leo ni maandamano ambayo wanamaliza kwa kukabidhi ujumbe wao kwa maafisa wa ofisi ya Umoja wa Mataifa.
Na utekelezaji wa madai ya Chadema utawezekana katika wakati huu ambapo kuna uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa na pia uchaguzi mkuu hapo mwakani?
Sidhani kwa muda mfupi uliobakia kama kunaweza kukawa na mabadiliko ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama yatakuwepo, basi utakuwa ni ukomavu mkubwa mno wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Na ni mchambuzi Mohamed Issa akiwa Lusaka, Zambia. Sasa ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Tafuta bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amepata ushindi mwingine muhimu katika kinyang'anyiro chake cha kuwa mgombea wa urais wa chama cha Republican katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Trump amemshinda mpinzani wake Nikki Haley katika kura za mchujo huko New Hampshire, japo Nikki Haley amesema bado yupo kwenye kinyang'anyiro hicho. Ifuatayo ni taarifa ya Nomia Iqbal ikiwasilishwa na Hamida Abubakar.
Huu ni uchaguzi ambao Donald Trump amekubali matokeo yake.
Nataka kumshukuru kila mtu. Hili ni jimbo zuri, hili ni jimbo kuu na muhimu sana.
New Hampshire imempa ushindi mkubwa, lakini sio ushindi wa kupindukia. Ni ushindi uliomwacha mpinzani wake Nikki Haley akiwa bado na matumaini ya kuendelea na mapambano ya kupata uteuzi wa kupeperusha bendera ya chama cha Republican.
Well, I'm a fighter.
Mimi ni mpambanaji
And I'm scrappy.
na mkakamavu, na sisi ndo tuliosalia kwa sasa karibu na Donald Trump.
One standing next to Donald Trump.
Hayo ni matamshi ambayo Trump hakuyapenda.
Alikuwa amesimama na nikajiambia, wow, anatoa hotuba kama aliyeshinda, lakini hakushinda, ameshindwa.
Kinyang'anyiro cha kushinda jimbo la New Hampshire kilionekana kuwa mtihani mkubwa kwa Donald Trump. Takriban asilimia 40 ya watu hapa ni wapiga kura huru. Katika kituo hiki cha kupiga kura, wapiga kura walisalimiana na wengine huku wakitoa hoja zao kwa sauti kubwa na wazi. Miongoni mwao ni Glenn ambaye alifika mapema.
Nikki Haley ambaye ninamuunga mkono ni mtu mzuri, ingawa sikubaliani na mambo yake yote ya kihafidhina, kwa sababu mimi nusu ni mhafidhina na nusu niko huru. Yeye ni mtu mkakamavu sana.
Lakini Sue si shabiki wa Nikki Haley. Anafikiri maisha yake hayatakuwa na maana bila Trump ambaye aliwahi kumteua kama balozi wa Umoja wa Mataifa.
Kuna jambo la kusemwa kuhusu uaminifu wake.
Huoni kama Nikki Haley ni mwaminifu?
Hapana, tumjaribu. Tumpe nafasi ya pili ambayo anastahili kwa kweli.
Nadhani ni jambo zuri kwamba nyote mko hapa na mnaendelea vizuri.
Ni vizuri sana. Hata nimemtengenezea kinywaji cha chokoleti moto.
Maoni mawili tofauti, kura mbili tofauti sana, lakini ni majirani walio na urafiki. Wapiga kura mjini New Hampshire wana jukumu kubwa katika kuamua watakao wania urais, licha ya kuwa ni mojawapo ya majimbo madogo zaidi nchini Marekani. Mark ni mpiga kura na mwanachama wa Republican ambaye alimpigia kura Nikki Haley.
Kama Trump atashinda, nitakuwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wa taifa hili.
Tutaonana katika kampeni.
Hatma ya Donald Trump kuteuliwa kama mgombea urais wa chama cha Republican inaonekana kuwa shwari kabisa, lakini ili arejee ikulu ya White House itabidi akabiliane na Joe Biden, mtu aliyemshinda katika uchaguzi miaka 4 iliyopita.
Tugeukie michuano ya mataifa bingwa barani Afrika AFCON, ambapo leo Jumatano zinachezwa mechi za mwisho za makundi katika michuano hiyo nchini Ivory Coast. Baadhi ya timu ambazo tayari zimeaga mashindano hayo ni pamoja na Guinea Bissau, Msumbiji, Gambia na Algeria ambayo ilivuta mkia katika kundi D. Hii leo Taifa Stars ya Tanzania wana kibarua kigumu dhidi ya DR Congo katika mechi ambayo lazima washinde ili kufuzu katika raundi ya muondoano. Sasa ili kujua zaidi kuhusu mechi hiyo tunaungana naye Frank Mavura akiwa Ivory Coast. Frank, uko wapi hapo na hali ikoje?
Peter Mwangangi, nipo katika mji wa Korhogo, mji ambao umepokea mashabiki wengi kutoka mataifa zaidi ya manne siku hii ya leo, na hapa nilipo nipo katika uwanja wa Amadou Gon Coulibaly. Wenyewe ni uwanja unaobeba watu takriban 20,000. Ni uwanja ambao leo hii utaweza kuonyesha michezo minne katika mchezo wa Tunisia na South Africa ambao unaendelea hivi sasa, ambapo hawajafungana magoli mpaka sasa hivi. Lakini pia mchezo wa hapo baadaye utakuwa ni Taifa Stars pamoja na DRC ambao wenyewe wataenda kutunishiana misuli kuona ni nani atakayeweza kuvuka kuelekea hatua nyingine. Na hapa nilipo basi nipo tayari kabisa na kifaa changu nimekiweka madhubuti na nimeshakijaribu kabisa.
Kama kinafanya kazi, na kweli kinafanya kazi, nami nipo tayari kabisa kusherekea au kufurahia mchezo wa hapo baadaye.
Na tunatumai utakitumia hata baada ya mechi. Lakini kwanza katika maandalizi ya mechi ya leo, Taifa Stars wamesema siri yao itakuwa ni nini haswa?
Naam, Taifa Stars kupitia kocha wake Hemed Suleiman Morocco almaarufu kwa jina hilo, jana wamesema kwamba leo hii wataenda na mchezo wa kushambulia. Japo walikuwa wanazoeleka kwamba ni wanamchezo wa kukaba na wakifunga basi wanarudi nyuma kulinda goli, huku wakiendelea sasa kupambanuka hapo mbeleni kwa udogo udogo. Japo kwa leo wamesema wao wanaenda kushambulia moja kwa moja ili waweze kupata ushindi ambao utawapeleka katika hatua nyingine ya makundi.
Na vipi kuhusu mashabiki wa Taifa Stars ambao wako hapo Ivory Coast?
Naam, leo nimebahatika kukutana na mashabiki wa Taifa Stars waliopo katika mji huu wa Korhogo, na wao wameonyesha kwamba kweli wamekuja kuishabikia Taifa Stars, na nimefanikiwa kukutana na msanii ambaye yeye ameweza kuimba wimbo wa Taifa Stars ambaye anajiita Probi, lakini anaenda kwa jina la Felix Frank ambaye yeye ameimba wimbo wa Taifa Stars ambao tunaweza tukawasikiliza mashabiki hawa ambao nimekutana nayo hivi leo.
Taifa Stars timu yangu, hoa hoa oh, na nalipenda soka, hoa hoa oh. Umeona game ambayo tulicheza na Zambia ilikuwa tumeshaweza, lakini haikuwa upande wetu, wakasare. So naamini nguvu na spirit ile ile itakuja kwa leo na tutafanya vizuri sana kwenye haya mashindano. I hope we are going to win the game.
Leo tunacheza na DR Congo, mechi ya maamuzi. Tukishinda mechi ya leo tuna qualify kwenda robo fainali. Wa Kongo mtatusamehe leo, Inonga leo, Mayele mtatusamehe, nyie ni ndugu zetu kweli, lakini kwenye hili tunaitaka robo fainali.
Nasema usikate tamaa. Nyie wa Tanzania mnafahamu stori ya zamani ya Daudi na Goliath. Sisi ni David, DRC Congo ni Goliath, tutampiga Goliath na jiwe basi.
Let's go and get it! Hoa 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 oh hoa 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 hoa.
Naam, Frank, hapo naona hamasa ni kubwa sana baina ya mashabiki wa Taifa Stars. Lakini je, timu yenyewe ikoje? Kulikuwa na mabadiliko kwenye mkufunzi, hali sasa ikoje? Wana hamasa kama mashabiki wenyewe?
Wachezaji wenyewe kupitia nahodha wao Mbwana Samatta wanasema kwamba wana ari na wapo tayari kuipigania taifa lao la Tanzania, na siku hii ya leo watawaonyesha Watanzania kitu ambacho huenda kilikuwa hakiwezekani kwa kuwafunga DRC. Na DRC nao pia wanasema kwamba wataweza kuifunga Tanzania ili nao waelekee katika hatua nyingine. Kwa hivyo leo ni mpira ambao utaenda kupimana kati ya mataifa haya mawili kutoka Afrika Mashariki.
Naam, asante sana Frank Mavura. Ni wazi kwamba sababu wanayo, uwezo wanao na nia wanayo. Sasa matangazo yetu ya redio pia yanasikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza Fatma Abdalla huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki saa 12 kamili asubuhi na saa 12:30 jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara na mmoja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Binti huyo mwenye asili ya Uganda anawezaje kuwa mke, mama, mfanyabiashara na bado aishi maisha yake maarufu katika mitandao ya kijamii? Hivi majuzi Zari akiwa Kenya alizungumza na mtangazaji wetu kinara Roncliffe Odit kuhusu maisha yake.
Asante sana Zari kwa kuja kukaa na sisi hapa BBC Swahili kuongea na sisi kuhusiana na kazi yako mpya unayofanya, lakini vile vile pia na mafanikio yako kama mfanyabiashara. Karibu sana Kenya.
Asante, asante sana. Yeah.
Sasa kuna vijana wengi sasa hivi ambao wanajiingiza katika biashara za mtandao kama vile wewe mwenyewe. Wewe kazi zako nyingi sana ambazo watu wanazijua wanazipata kupitia mitandao. Unafikiri ni muhimu kiasi gani kwamba vijana wengine waweze kuembrace digital technology katika ulimwengu wa sasa?
Ukiangalia sasa hivi since COVID happens, a lot of things zina happen online. Kuna ofisini nyingi zimefungwa because people couldn't pay rent, people couldn't keep up with paying salaries and stuff. Na sasa hivi kila kitu unapata simu. Mimi na marafiki zangu wote wanauza nguo, wanauza vitu mingi, lakini they don't need offices. Anaweka kila kitu online, kisha anaweka phone number. So ukitaka kitu anakutumia. You have a look, are you interested, unanunua. So the future is here. The future is digital.
Kwa wanawake wengine kama wewe ambao ni wajasiriamali, wafanya biashara kule nje ambao bado wanatumia mitindo ile ya zamani ya kufanya biashara, ungetaka kuambia nini?
Sasa mimi nawaambia kama we ni dada, kama we ni kaka, you're feeling like how do I move from old school to the future which is now. Kila kitu kiko simu. All you need to do is get in, see which apps, which settings work for you, alafu unatumia hizo, we mwenyewe utashangaa. Biashara unaweka hapa, unakaa nyumbani, unasikia tu message, ah, kuna mtu kafanya order, unatuma. As simple as that.
Unajua katika maisha yako kama mfanyabiashara na kama social media influencer na unajua kama mtu mashuhuri, watu wengi wanakupiga vita pia katika mitandao kama tu wanavyopiga watu wengine kama wewe ambao wanajulikana vita katika mitandao. Sasa unapata watu wana huo uoga kwamba siku hizi kwa sababu ya AI mtu anaweza aende achukue picha yako kwa mfano, aende atengeneze kitu ambacho hata si wewe, kisha kesho aje akiposti akisema ni wewe. Una huo wasiwasi wewe?
Yani hivyo vitu nimepitia so, so many times, lakini at the end of the day people know the truth. Unajua mtu anaweza kuchukua siku hizi, unajua mpaka mtu anachukua video yako anatengeneza maneno, so it says something else, lakini mtu kabisa anasikia huyo sio Zari. So I don't think that such things should limit us to use AI because people, there will be certain edits which people will use. So mimi sina shaka, I'm not really worried about that.
Wewe Zari ni kioo cha jamii. Watu wengi wanakuangalia sana na wanakutumia kama mwanamke mwenye mafanikio ambaye unaweza ukachangia katika kuboresha jamii. Siri yako ni nini wewe?
I think mi naambiaga watu take little steps. Nasemaga I repeat the same things. Watu wengi wanapenda to wake up in their hair. It can't happen. I only the chosen ones, a few. Lakini if you look at my journey, I've been working for more than 20 years. It's the little steps, yani ndio ukiamka asubuhi unasema, looking back, you're like, did I really move that far? So take the little steps, and cha kwanza kabisa, before even we get to the little steps, love what you do. Do it with passion.
Sasa ukiwa mfanyabiashara, social media influencer, mtu ambaye unajulikana sana, maarufu sana, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba maisha yako yote yanaenda yakiwa sawa, kwamba wewe ni mama, wewe ni mke, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni influencer na kila kitu kinakwenda katika maisha yako kiwa sawa?
I've learned to separate kama ni wakati wa watoto ni wakati wa watoto, ni biashara ni biashara, kama is this siangukii kitu, niko hapa, niko hapa, you break. You break. So I say, okay, my business needs attention this week. Yani akili yangu yote inakuwa kwa biashara yangu. Sasa hivi nikisema, ah, watoto wangu kuna hii, kuna swimming leo, hata kama kuna kitu, I'll be like, no, I need to attend swimming. The kids need me there. So prioritize your life.
Zari, wewe binafsi katika simu yako ni kitu gani ambacho huwezi kukosa?
Mimi photos. I love photos, Snapchat, kila kitu. So photos, Snapchat. Yeah.
Naam, yeye hakosi picha. Mimi binafsi kwenye simu natazamia ujumbe mmoja tu kwamba niweke pesa kwenye akaunti gani ama kwenye namba gani. Sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Taarifa moja unaweza kuisoma hapo ni UAE imefadhili mauaji ya kisiasa nchini Yemen, ni uchunguzi wa BBC idhaa ya Kiarabu. Taarifa hiyo na zingine nyingi unaweza ukazipata katika bbc.com/Swahili. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari tu, taarifa kuu usiku huu. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimefanya maandamano yake ya kwanza tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wanapinga mapendekezo ya miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni Novemba mwaka jana. Pia wanapinga kupanda kwa gharama ya maisha na wanahimiza upatikanaji wa katiba mpya. Na Donald Trump apata ushindi mwingine muhimu katika mchujo wa kupeperusha bendera ya chama cha Republican kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani baadaye mwaka huu. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Taarifa zaidi unaweza kuzipata katika mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna taarifa za michezo, video na picha maridadi. Au pia unaweza kunitembelea katika mitandao ya kijamii Peter Mwangangi katika Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Mimi nakutakia usiku mwema, kwa heri.